Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mambo mzima, kwanza poleni na mchezo wa leo.
Salama mzima, asante.
Mmekutana na upinzani wa namna gani mbele ya Singida Black Stars?
Mpinzani alikuwa mgumu dakika za mwanzo, akabahatika kupata goli zake mbili, ameweza kuziweka vizuri. Tumekuja kuamka na wameshatufunga hizo goli mbili, afu hali ya hewa pia imekuja kutusumbua kidogo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na mainjury kidogo na ambao walikuwa na kadi mbili mbili. Basi mwalimu katumia umakini, kaangalia tumeshafungwa hizo goli mbili, akatumia umakini ili wachezaji ambao wana kadi mbili kwa ajili mechi ya kufuata pia mechi muhimu, akaamua kufanya sub ili ahakikishe mechi ya kufuata wanacheza.
Pengine mechi kuchezwa mchana wa saa 8 ndio imechagiza nyinyi kupata matokeo haya.
Hamna, ni hivyo tu ndio ilitakiwa iwe, sio kwa ajili tumecheza saa 8, ndio hivyo tumepambana, tumefanya yetu yote, lakini ndio hivyo matokeo yamekuwa hivyo hivyo, ndio yameamuliwa kwa hivyo.
Kocha Mecky Maxime alizungumza na nini na nyie mara baada ya kurudi kipindi cha pili, mmeonyesha mabadiliko ya hali ya juu?
Mwalimu alituambia gisi timu imeshakubali hiyo Singida, sisi ambao tufanye tu tusicheze kwa pressure, tuweke tu mpira chini, tujaribu kuzogea mbele, watafungua nafasi. Alafu umekuja angalia kipindi cha pili wameacha nafasi nyingi, umeona tumepata na sehemu nyingi lakini hatujaweza kuzitumia vizuri.
Ni eneo gani ambalo binafsi limekupa shida kweli kweli?
Dakika za mwanzo hizo unaona, yani tulijaribu kuzogea zogea mbele lakini na hali ya hewa imesumbua sana. Kiwanja pia kuna baadhi ya sehemu ambayo tulikuwa tuna, yani unaweza ukapokea mpira lakini gisa kupana vizuri inakuwa vigumu sana. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu gisi maisha hivyo.
Hali ya hewa imekuwa tabu kwa upande wenu kwa maana ya ubaridi.
Joto yani ilikuwa kilo sana, yani kupumua ilikuwa vigumu sana. Tulijaribu kuweka Vicks kwenye pua lakini bado haijawezekana vizuri.
Sawa, shukrani sana.